Wewe. Wewe. Mapchana. We, are you mad?
Wamefika.
Wamefika nani?
Polisi.
Umechanganyikiwa? Polisi wamekuja kufanya nini?
Mzee, Wapo mlangoni hapo wamegonga.
Kuna majambazi ndani? Wapi?
Wamegonga mlango hapo, polisi wamefika.
Wewe Papchana, umefanya nini? Ha?
Mzee,
Hebu sikiza vizuri, umefanya nini? Nakuuliza.
Wataingia mzee.
Ha? Hebu achia bwana, umefanya nini hapo?
Wataingia.
Ha?
Wataingia.
Wewe. Hebu tazama. Umefanya nini?
Wataingia mzee.
Nani?
Polisi.
Kutoka wapi?
Wamegonga mlango.
Uliona polisi?
Wamegonga.
Uliwaona polisi na kuuliza?
Wataingia.
Hebu ngoja, hebu sikiza. Uliona polisi wewe?
Wamegonga.
Eh?
Wamegonga. Mimi mzee.
Hebu toa. Toa maviti hayo.
Mzee, wataingia.
Ha?
Wataingia.
Eh bwana, hebu toa haraka. Toa!
Wataingia.
Toa. Hebu toa. Hebu fungua mlango.
Mzee, wataingia.
Fungua mlango bwana.
Wataingia.
Fungua mlango. Hebu fungua mlango. Njoo hapa. Njoo hapa. Hebu wewe. Hebu njoo, toka nje. Toka nje nakwambia. Hebu toka nje. Wewe. Una nini? Una nini lakini?
Mzee, nilijua wataingia.
Nani?
Polisi.
Kuna nini? Umefanya nini? Hebu tuliza akili kwanza. Niambie kuna nini?
Mzee, nisaidie.
Nikusaidie nini? Umeiba vya umejifunza ujambazi?
Mtoto wa watu ana mimba.
Nini?
Mtoto wa watu ana mimba mzee.
Kwa akiwa na mtoto watu kina mimba anakufuata wewe polisi.
Nisaidie mzee. Nitapotea.
Utapoteaje bwana? Hebu niambie vizuri.
Nimemkobeka mtoto wa watu mimba.
Eh? Wewe umempa mtoto watu mimba?
Ndio mzee, nimemkobeka mimba.
Mtoto gani? Wa shule wa uraiani?
Ndio, anasoma mzee, mwanafunzi.
Darasa ngapi?
Kidato cha pili, form 2.
Kwa hiyo umempa mimba mwanafunzi?
Ndio mzee, nimemkobeka mimba.
Mtoto wa shule?
Ndio.
Form 2.
Mzee nisaidie, nitafungwa mimi.
Wewe. Ndio maana unajifungia ndani unaogopa polisi. Sasa nakupeleka polisi.
Ndio. Mzee nitafungwa mzee.
Nakupeleka polisi.
Mzee nitafungwa.
Up, up, up. Up, up. Twende.
Mzee samehe.
Twende.
Mzee samehe.
Hamna.
Mzee samehe mzee.
Hamna, twende.
Mzee samehe.
Hebu leta simu. Leta simu hiyo. Wewe mbona upokei simu?
Mzee usinipeleke polisi.
Eh?
Usinipeleke polisi.
Nakuuliza mbona upokei simu?
Usinipeleke polisi.
Ah, twende. Njoo, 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 njoo.
Usinipeleke polisi mzee.
Nini?
Usinipeleke polisi.
Hebu twende huku bana.
Mzee usinipeleke polisi mzee.
Aha.
Mzee nitafungwa mimi.
Wewe mchumba wako ndo Jendent?
Ndio.
Ha? Yaani huyu Jendent ndo mchumba wako?
Ndio. Ndio.
Ha?
Ndio mzee, usinipeleke polisi sasa.
Hebu soma message hapa.
Pokea simu. Nilikuwa nakutania. Sina mimba.
Pumbavu. Unaona mambo yako ya kijinga haya?
Mzee siana. Usinipeleke polisi sasa, siana mimba amesema.
Eh? Hem, njoo hapa.
Mzee polisi huko.
Ah, hapa. Njoo, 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 njoo hapa.
Mzee polisi.
Njoo kaa hapa. Hebu kaa hapa, hebu kaa. Eh? Umefurahi sasa? Na hii simu hii. Hebu kaa chini bwana. Kaa chini.
Mzee si dismiss case na
Dismiss case ndo kitu gani?
naenda kujiliwaza kwa soda.
Wewe, hebu kaa chini hapa. Unajiliwaza nini? Kwa ajili ya upumbavu wako uliofanya.
Sasa mzee si ana mimba mzee.
Sasa unaona. Kwani uliandika maviti kule kwenye nani kule?
Siliambia ana mimba sasa kasema ana.
Eh? Ah, kwani uliandika maviti?
Sasa kasema ana mimba. Nilikuwa naogopa polisi.
Ulikuwa unaogopa polisi kwa sababu kutembea na watoto wa shule.
Ndio. Ndio mzee.
Eh, huyu mtoto anasoma asomi? Na nilikwambia nini kuhusu watoto?
Uliniambia sasa mzee mimi mwanao afu tena ulikuwa unanipeleka polisi tena.
Unasikia? Katika masuala ya sheria hakuna masuala ya mwanangu. Ni kwamba wewe ni mhalifu kama wahalifu wengine. Unanielewa? Yaani wewe ni mhalifu kama wahalifu wengine. Unakwaje unaenda kutembea na watoto wa shule? Wewe uko chuo huko mwaka wa 3. Leo bado unaanza kuzura na vitoto vya shule. Ni kwa nini? Eh?
Kwa hiyo mzee mimi
Unaona mambo ambayo yanataka kutokea?
ndio, kwa hiyo mzee mimi sina umuhimu kwako. Kwa hiyo ulitaka unipeleke polisi kweli?
Hivi mhalifu ni muhimu kwa nani? Wewe niambie, angekuwa mdogo wako wa form 2 mtu kampa mimba ungefanyaje?
Nisingemwacha salama.
Eh?
Asingebaki salama.
Usingemwacha salama. Sasa achana na mambo ya kijinga hayo. Unaelewa?
Ndio.
Acha mambo ya kijinga hayo.
Ndio nakuelewa.
Kwa sababu leo ungeenda pabaya, leo ungetumbukia polisi. Leo bahati nzuri ubinti anakutumia na kwamba nilikuwa nakutania. Maana alikuwa anakutania.
Ndio.
Anakutania maana yake ubinti amekuzidi akili huyu. Kwamba hivi huyu leo nikimwambia nina mimba yako itakuweje? Na inawezekana unamdanganya kila siku. Nitakuoa, nitakuoa. Toto lenyewe mwenyewe yuko nyumbani kwangu, unalishwa na wazazi, nitakuoa. Mtoto huyu ana akili sana huyu. Ndio maana akakwambia nina mimba yako ili akuone akili yako ilivyo. Leo umechanganyikiwa kusikia na mimba. Kwa kale kamchezo unakapenda. Kusikia mimba umechanganyikiwa. Unajua jela inakuja. Si ndio?
Ndio.
Kwa hofu yako ni kwamba nilikuwa nataka kupeleka polisi, ndio? Eh?
Ndio.
Kwa hiyo wewe polisi unaogopa. Je, ukimwi utamlaumu nani?
Wanafunzi hawana ukimwi.
Nini? Hivi nyinyi watoto wa siku hizi mkoje hivi?
Wanafunzi watoto hawana.
Hivi huyo mtoto unayetembea naye ni wewe umeanza naye?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Unamjua alianza naye?
Si vitoto wenzie.
Eh? Kuna wazee malaya wana akili kama za kwako. Inawezekana nao wanatembea nako katoto, nao wanatembea nako kwa katoto. Unanielewa?
Ndio.
Iko mizee. Sasa nikwambie jambo moja. Hiyo mizee hiyo ikikapa mimba kabinti, kwa taarifa yako. Sawa? Inampa hela yule mtoto kwamba hakuna kavulana ukataje kwamba na mimba yako. Unanielewa vizuri?
Ndio nakuelewa.
Yaani wale wazee wale ambao wanatembea na kutembea na vitoto vidogo. Akigundua kama katoto kana mimba, anakaambia hakuna mvulana umbambikizie hii mimba, anakapa hela. Kale kasichana kanakuja kumtaja mtu kama wewe. Unanielewa vizuri eh?
Ndio nakuelewa.
Matokeo yake wewe unaenda ndani, kale kazee kanaendelea yule mzee anaendelea kuenjoy na kale katoto. Alafu unaenda ndani wakati dhambi sio yako. Cha pili, wale wazee wale wengi wao wameshaathirika. Wanatembea na vitoto vidogo vimalaya hivi vya shule hivi. Sawa? Ndio wanalala navyo vitoto vimalaya vya shule hivi. Maana kuna vitoto vingine vimalaya havioni shida kufunua chupi, havioni shida kuvua nguo. Unaelewa vizuri? Yaani vile ambavyo haoni shida kukuvulia wewe, mtoto huyo huyo haoni shida kuwavulia watu kama mimi.
Unaelewa?
Ndio.
Sasa mwisho wake utapata ukimwi na utakufa kabla umri wako. Unasoma shule una maisha mazuri.
Mimi mzee.
Unasoma eh?
Mimi sitaki kufa mapema.
Utaki kufa mapema? Sasa achana masuala ya ngono.
Na ndoto nyingi.
Pumbavu. Shenzi kabisa wewe.
Naomba basi simu mzee.
Na hii simu sikupi. Sasa hii simu ndio inakuletea kiburi. Nikupe simu ya nini? Na kuna vijana wengine wanaoangalia hapa. Na hivyo hivyo tabia zao. Na nyie njoo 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 hapa. Njoo hapa. Mna tabia sana za kutembea na nyinyi visichana vidogo, mna tabia kutembea na mizee inawaambukiza ukimwi. Hebu sio mnanisikiliza. Na nyinyi vijana mliokaa hapo, mnakaa na wewe mzee wewe mzee wewe mzee wewe. Wewe na nyinyi wazee mna tabia kutembea na vitoto. Mnavipelekea ukimwi vitoto vya watu, wakati vitoto vyenu mnavilinda, mtaki hata mnataka vitoto vyenu visome, vya wenzenu mnataka kuviharibu. Alafu na wewe kijana wewe kijana utaambukizwa ukimwi. Hao watoto wa kike unatembea nao wanatembea na hiyo mizee. Hasa huyo mzee uliyekaa naye hapo. Wote tabia zao hizo za ovyo ovyo. Acheni tabia za kijinga hizo. Na wewe pamoja na wenzako wajinga wajinga.
Mzee mbona waambie nao watafungwa maana.
Acha, anakwambia hivi. Nakwambia na nyinyi mtafungwa. Umeelewa? Na afu hebu ambie wenzako.
Jamani msifanye kama mimi, tunaona tutafungwa.
Wewe pumbavu.
Tutafungwa.